Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Jamani, waandishi, tumekubaliana vizuri. Tumekubaliana vizuri.
Amur. Amur.
Tumekubaliana vizuri. Please, please.
Don't touch me.
Please, outside.
Yes, but you don't touch me.
Outside.
Stop.
No. Outside. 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 Take a picture outside. Nje ya kituo, sio ndani. Tumekubaliana. Tumekubaliana. Tumekubaliana.
Ukurasa ngapi?
Tatizo tumekubaliana.
Namba 6 mstari wa 5.
Bwana
Bro. Ah, wewe usingie sana bwana.
Usi Makame.
Boss, hamna.
Talib, tulia hapo hapo.
Maalim, look at the camera.
Nimefurahi sana, nimefurahi kwamba nimepata nafasi hii kwa sababu nafasi hii inatokea mara moja tu kila miaka 5. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia nikawa hai na leo nimefika hapa kutimiza haki yangu.
Baada ya kuzunguka maeneo kadhaa hapa visiwani Unguja na kushuhudia baadhi ya vituo hali ilivyo, na wewe kufika na kutimiza haki yako ya kimsingi na kupiga kura, lipi tumaini lako ulionalo sasa baada ya kushiriki zoezi hili?
Kwa kweli bado sijapita kwenye vituo. Nimepita kituo kimoja hapo Mto Pepo, nimeona watu wako wengi sana, na hapa naona watu wengi sana. Ikiwa hali ni hii kila pahala, matumaini yangu ni kwamba wananchi wananichagua kwa rais wao.
Vipi hali halisi ya upigaji kura katika vituo mbalimbali?
Hapa nilipopiga mimi sio kwa sababu ni mkubwa, kwa hivyo mambo yako kuna vizuri. Siwezi kuwasemea raia kwa sababu pale pale mimi napewa ballot paper, kuna mmoja anaambiwa jina lake halimo pale pale. Kwa hivyo mimi bila shaka, kwa sababu najua ninakuja na mimi ni profile yangu ni kubwa, lazima mambo yamepangwa vizuri kwangu mimi. Sasa ni tatizo kwa watu wengine.
Labda utayapokeaje matokeo ya uchaguzi?
Yategemea kabisa. Hili kwanza tuliache reserve. Tuliache reserve ndio kwanza. Sitaki kulijibu, sitaki kujicommit sasa hivi hapa.
Labda kwa mawakala nalo unalizungumziaje?
Mawakala jana, mawakala wetu wengi walitolewa kwenye vituo. Wengi sana. Kwa hivyo wakaachwa watu wa tume wenyewe, polisi na CCM na mawakala marafiki wa CCM. Kwa hivyo walifanya wanavyotaka. Nikwambia kwamba tu reserve comment zangu juu vipi matokeo. Lakini tunasema vile vile kwamba huu mtindo wa kuwatoa mawakala kwa kisingizio chochote kile si haki, kwa sababu wakala yuko pale kujaribu kulinda haki za chama chake na mgombea wake. Sasa unapomtoa kwa kisingizio chochote kile, maana wengine walikuwa wanauliza tu kwa nini huyu umempa karatasi ya kura zaidi ya moja anapotoka nje. Kwa sababu kuuliza tu, mtu anamuona anachaniwa karatasi tatu nne, anapewa mtu mmoja, bahasha moja anapewa mtu mmoja, jana kwa bahasha mpaka sita anapewa mtu, anauliza ambayo toka nje. Sasa uchaguzi gani huo?
Nini wito wako kwa wapiga kura sasa?
Wito wangu ni kama nilivyosema jana nilipozungumza na waandishi wa habari, na waomba sana wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa jumla na hasa Zanzibar wajitokeze kwa wingi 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 sana, asibaki nyumbani, kila mtu aje apige kura.